Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kuisikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Kwa uthibitisho pia wa kibibilia, maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Mathayo 24:45 inasema, nani mtumwa yule mwaminifu mwenye akili ambaye Bwana amemweka katika nyumba yake awalishe watu neno linaloendana na wakati wake na sio bora neno. Hivyo siku ya leo tena ninamshukuru Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu. Namshukuru pia Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Ninaomba damu ya Yesu ikapate kutufunika wakati tunapoenda kueleza kwa habari ya mwendelezo wa mioto au moto zinazoendelea kuwaka katika ulimwengu, katika Afrika na dunia kwa ujumla. Hivyo ndugu mtazamaji, ninaleta neno linaloendana na majira na sio bora neno, kwamba hata mtu anapohitaji ugali, ukimpa chakula nje ya uhitaji wa kile anachokitaka, unakuwa hujaweza kumletea au unakuwa hujaweza kukamilisha haja ya mahitaji ya moyo wake kwa huo wakati. Kadhalika vile vile mtu anapoumwa kichwa afu ukampa dawa ya tumbo, ni kweli ni dawa, ni dawa, lakini haiwezi kumsaidia kwa sababu alitakiwa kama ni dawa ya kichwa apewe dawa ya kichwa. Kwa hiyo na sasa tunasema na neno la Mungu lile ambalo wanadamu wanaojiuliza kwa sasa juu ya mioto inayoendelea kuwaka katika masoko, katika mahoteli na katika nyumba, katika misitu kama Australia, Kilimanjaro, yote kama tulivyoona kisiwa cha Hawaii nchini Marekani, yote ni kuendeleza hali halisi ya adhabu ya Mungu kwa ulimwengu. Kwa hiyo unabii huu ni wa muendelezo. Mtu anaweza akasema kwa nini ametokea ndo unasema? Nimeshavisema sana kwenye mtandao wa kijamii. Ni watu wengi tu hawapendi kufuatilia jumbe, lakini nimeshaelezea majibu ya mioto inayoendelea. Nilitoa sana maelekezo haya tangu msitu wa Australia ulivyoungua mwaka juzi ama mwaka juzi bila kukosea, wanyama wengi walipoteza maisha yao, wengi sana. Niliweza kuelezea sababu ya mioto hiyo, lakini leo Bwana ametaka niweze tena kutoa unabii wa muendelezo kwamba ukiona kinaendelea basi ujue ni unabii ambao ulitolewa, muendelezo, kwamba si kwamba adhabu ya mioto imeisha, itakabili mwaka huu 2023, 22 tuliona moto, 23 tumeona moto hata sisi tulio katika nchi ya Tanzania. Sasa tunaelezea unabii wa muendelezo wa moto kwa mwaka 2024 kwa ulimwengu. Tuone sababu zinazosababisha mpaka Mungu atuadhibu kwa kiasi hichi kikubwa, kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 16, kwa hali ya mioto, kwa hali ya mioto. Lakini nataka niwajuze ya kwamba mioto hii ni ishara tosha ya kwamba wakati wana wa Sodoma na Gomora walipokuwa maovu yamekithiri katika nchi ile, Mungu akaamua kuwasha kiberiti cha moto. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kiberiti cha moto kinawashwa sehemu na sehemu, maeneo na maeneo, sio kwa kiwango kikubwa, lakini nataka nikuambie tu ni Mungu anajaribu kuzungumza na ulimwengu kwamba uovu wenu umezidi, angalia asija kaangamiza kama Sodoma ilivyopigwa kwa kiberiti na mwisho imebaki kuwa majivu matupu. Kwa hiyo wanadamu ni watu tu wasiotambua lugha ya Mungu, wasiotambua sauti ya Mungu. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati 32:16 inasema wakamtia wivu kwa miungu migeni. Kwa sababu kubwa ni kumtia, yani ni kwa sababu ya miungu migeni mnayoiabudu, sanamu mnazoziabudu, mnaamua kumtia wivu. Yaani anasema wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo hayo. Kwa ni tumemkasirisha Mungu wa Tanzania, tumemkasirisha Mungu wa Kenya, wa Uganda, watu wa Nigeria, watu wa South Africa mliokabiliana na mioto Johannesburg, tumemkasirisha Mungu. Watu wa Ulaya, tumemkasirisha Mungu kwa kumtia wivu kwa miungu migeni, miungu sanamu. Na nilisema kwamba miungu ni kitu chochote ambacho unakipa kipaumbele zaidi ya Mungu. Mungu wako anaweza akawa fedha, kwamba ndio umekipa kipaumbele. Mungu wako anaweza akawa biashara yako, ndio umeipa kipaumbele. Hauendi kumwabudu Mungu katika siku ya ibada, ina maana huyo amekuwa Mungu wako. Wengine wanaviabudu vitu, maji, sabuni, hiyo nao ni miungu. Kwa mtu ambaye hawezi kulala au hawezi kuwa nyumbani kwake pasipo maji, hawezi kulala pasipo kuwa na vitambaa vya upako. Badala mtu useme ninalindwa na nguvu za Mungu, ama kwenye Zaburi 34:7 anasema malaika wa Bwana hufanya matuo akiwazingira wamchao na kuwaokoa. Leo imekuwa tena vitu kama maji, sabuni, mtu anavipanga kitandani kwake au anazungusha kwenye nyumba yake kama kinga ama ulinzi. Na maandiko yanasema Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Hiyo ndio miungu migeni ambayo mnamkasirisha Mungu kwa kumtia wivu kwamba yeye hawezi kulinda. Yaani Mungu hawezi kulinda, au hana malaika wake aliyowaagiza sawasawa na kitabu cha Zaburi 34:7 kwamba malaika wa Bwana hufanya matuo akiwazingira wamchao na kuwaokoa. Anazingira usiku, anazingira mchana, malaika wa Bwana. Lakini leo anaweka nini? Mwingine anaweka jiwe, anasema jiwe ile sijui la upako limeombewa, anaweka kitandani kwake. Mwingine anaweka chumvi, mwingine anaweka sabuni, anasema ndio ulinzi. Kwa tunaona namna gani ambavyo tumevifanya vitu hivyo kuwa vipaumbele na tukamsahau Mungu, tukamwacha Mungu aliye ulinzi wetu. Na hii ndiyo sababu ya mioto itakayo ikaendelea kukabili 2024 kwa ulimwengu. Na wanadamu walivyotenda kitendo hicho kwa kuwa na miungu migeni, ndipo Mungu akayaona hayo kwa mujibu wa kifungu hichi cha Torati, Kumbukumbu la Torati 32:19 na ile aya 21 inasema, Bwana akaona akawachukia. Ina maana Bwana ameona akatuchukia. Bwana alipoyaona haya yanatendeka akachukia. Kwa mtu anapokuwa anachukia ataacha kukupa adhabu. Ndio adhabu tunayokabiliana nao mioto, ndio adhabu masoko yanayokabiliana wanao wafanyabiashara, watu wa mahoteli, watu ambao wanategemea sehemu za walizotenga kwa ajili ya watalii kuja kufanya utalii. Tumemchukiza Mungu. Maana hata katika hizo mbuga wengine ndio wanapoenda kuabudu huko miungu. Katika hizo miti, milima, watu wanapanda kwenye milima kuabudu miungu, miti. Wanafanya Mungu kama mti ndio Mungu wako. Yaani kitu ulichokipanda mwenyewe kama mti kwenye mapori au ulichokiweka, ulichokitengeneza mwenyewe kama mbao, mwisho unaanza kukiingiza nyumbani kwako unakiabudu. Hivi mwanadamu tuna akili? Mungu hata wapi tumesema kwamba Mungu alitengenezwa kwa mikono ya mwanadamu? Wapi ambapo Mungu alifinyangwa kwa mikono ya mwanadamu? Kwa tunaenda wapi? Kwa sababu Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa. Kwa amekasirishwa na wana na binti zake. Kwa sisi ndio wana wake, sisi ndio binti zake. Tumemkasirisha kwa kujikuta tunamtia wivu kwa miungu migeni na ametuchukia. Ndio maana tunaona mioto. Na akasemaje mstari wa 20? Akasema nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje. Mungu ameficha, amegeuza kisogo, ametupa kisogo. Maana akikuangalia atakuonea huruma. Hata mtoto unapomwadhibu huku unamwangalia atakuonyesha huruma zake za huo muda tu.
Kwa Mungu asema nimewaficha uso. Yaani hataki kuwatazama, maana amewapa visogo ili awaharibu, maana mmemchukiza. Akasema nitaona mwisho wao utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio na imani ndani yao. Wasio na imani mpaka wawe na vitu vya uhalisia, mpaka wawe na vitu vya uhalisia wakati Mungu anakaa ndani yao. Mpaka wawe na vitu katika miili yao ndio waseme huyu ndio Mungu, huyu ndio Yesu. Kinyago umechonga. Kwa huwezi kuamini unalindwa kwa imani na malaika. Hauwezi kuamini unalindwa kwa imani na Mungu. Unaamka asubuhi, unatembea, unalala, nani anayekulinda? Unatembeaga na hiyo chumvi barabarani, tayari moja kwa moja huna imani. Ni kizazi kisichokuwa na imani, mpaka kifananishwe na Tomaso aliyekuwa mpaka ahakikishe anakagua. Kwa mpaka uwe na chumvi ndani ndio uone ulinzi unatosha. Mpaka uwe na mafuta, uwe na mawe, wanasema sijui kuna mawe mengine sasa hivi wanayaombea vitambaa, ndio uone kwamba yani imani yako ni mpaka kuona. Na imani haipo katika kuona. Imani iko katika kuamini na kusikia kukuja kwa neno la Kristo. Kwa kusikia tu unalindwa, ukiamini nalindwa. Hiyo ndio imani. Kwa Mungu anatuambia watoto wasio na imani ndani yao. Na anasema wamenitia wivu kwa kisicho Mungu, wamenikasirisha kwa ubatili wao, nami nitawatia wivu kwa wasio watu, nami nitawakasirisha kwa taifa lipumbalo. Atawakasirisha na mataifa yanayokuja kwa kula sehemu zenu, kuja kula urithi wenu, atawapumbazisha na mtahuzunishwa kama mnavyomuhuzunisha yeye. Mnamwacha yeye, mnategemea mlindwe na maji, mlindwe na chumvi, mlindwe na vitambaa, mlindwe na irizi. Ndio hicho mnachokitenda. Na anasema sasa, ukiona uthibitisho huo utaona kwamba tumemtia Mungu wivu kwa kisicho Mungu. Tumemtia wivu. Na amesema sasa, kwa kuwa amenitia wivu, nitauficha uso wangu wala nisiwatazame. Na hapa anaposema sasa nitaficha uso wangu, tuone sasa yanayotupata baada ya Mungu kuamua kuficha uso wake. Na baada ya kuona Mungu ameyaona hayo, ikamlazimu sasa augeuze uso wake, atupe kisogo, aachilie adhabu ya mioto kwa mujibu wa kitabu hichi cha Torati 32:22-23 inasemaje? Maana moto sasa umewashwa wa hasira yangu, unateketeza hata chini kuzimu. Moto umewashwa. Juzi sisi wakazi wa Dar es Salaam au wakazi au wazao wa Tanzania, watu wamekabiliana na mioto. Kariakoo ziko ofisi, ziko maduka yameungua, lakini bado hawajapata chanzo, na wengine wanapelekea kusema labda ni chips ama ni nini, ni mioto. Lakini nataka niwaeleze, moto umewashwa wa hasira ya Mungu. Na hapo tulipoona Kariakoo hatujachukua muda, imetokea tena Tanga. Ipo hoteli nayo ambayo imejikuta imekabiliana na moto. Kwa hiyo watu wamejikuta ni kwa kiwango gani wamemkasirisha Mungu kwa kitu kisicho Mungu, na wakati hawajui kwamba tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Petro wa kwanza 1 na ule mstari wa 5 unasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwa tunalindwa na nguvu za Mungu. Kwa wakati tunapojikuta wanadamu hatuenendi kwa kile kinachotakiwa, hatumwamini Mungu, ndio sababu kubwa ya kuelekea miungu mingine. Na ndio maana Mungu sasa amewasha moto wa hasira yake, kwa sababu watu wameacha kumwamini Mungu. Wanaamini mpaka wakiweka chumvi ndio ulinzi, wakiweka mafuta, kitambaa, mpaka awe nacho amelala nacho, hiyo ndio imani yako. Wakati tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, tena hasa nyakati hizi za mwisho. Kwa anasema, maana moto umewashwa wa hasira yangu, unateketeza hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake.
Angalia moto unakula pamoja na biashara yako. Mkazi wa Dar es Salaam, Kariakoo, hoteli iliyoangamia Zanzibar, mahoteli yaliyoangamia Tanga, tulivyo siku wiki kadhaa hapa, ukiangalia tu ni wiki kadhaa tu zimetokea mioto kuwaka katika msitu Kilimanjaro. Wiki 4 zimepita bila kukosea. Tumeona nani wapi? Johannesburg, South bila kukosea ni Afrika Kusini. Wamejikuta watu 73 wamepoteza maisha yao, lakini watu wasijue ni moto wa Mungu umewashwa wa hasira yake. Na bado tusipotubu kuna moto mwingine unaokuja. Handeni Tanga, ipo hoteli imeungua. Zanzibar ipo hoteli iliyoungua, tena sio hoteli moja. Mpaka sasa hatujifunzi wala hatutaki kuingia kwenye toba na rehema. Mungu ameongea sana kupitia adhabu ndogo ndogo, lakini tunaona pia mwendelezo wa mwaka 2024. Mtasikia tena habari ya moto, mwanze tena kutafuta visababu vya vikeki, sijui moto, sijui, yani sijaelewa wanadamu amko katika kufikiri kwamba tangu mwaka 2022 au 20 kuelekea 2020 mioto duniani na chanzo cha tatizo hakionekani. Wanapopatikana wa kuambia, mnaziba masikio yenu, mnaweka pamba masikio yenu, ama mnasubiri mpaka ziungue nyumba zenu ndio mtambue kwamba hakika hasira ya Mungu imewakwa. Tasema moto umewashwa wa hasira yangu, unateketeza hata chini kuzimu, unakula dunia, unakula biashara za watu. Na nitakwambia kwa nini biashara za watu zinaangamia, kwa nini biashara zinafutwa, kwa nini mahoteli yao yanapotea, kwa nini visiwa ambavyo wanategemea sana kufanya starehe zao, kwa nini? Ni uchafu umezidi, umekithiri katika ulimwengu huu. Na anasema kwamba unakula dunia pamoja na unaunguza na misingi ya milima, kwamba hata misingi ya mlima kama Australia, misingi ya milima pia kama Kilimanjaro, misingi ya milima katika nchi za Marekani, tumeona ni kwa kiasi gani hata misingi ya milima imeharibiwa. Hii ni kama narudia tu kuwaonyesha watu nini tulichopo na mwendelezo wa unabii wa mioto katika mwaka 2024. Anasema nitaweka madhara juu yao chungu chungu. Kwa Mungu anasema ni madhara juu ya madhara. Hatujatoka mafuriko moto, hatujamaliza masuala ya COVID, tunasikia matetemeko. Hatujasovu matetemeko, tunasikia vimbunga. Hatujatoka kwenye vimbunga, tunasikia vita na matetesi ya vita yanayoendelea ulimwenguni. Sasa nitaweka madhara juu yao chungu chungu, nitawapiga kwa mishale yangu hata ikaishi. Kwa Mungu anatueleza kwamba atawapigeni mpaka mishale yake ikaishi. Sasa silaha za Mungu ni nyingi sana. Manake joto litatokea katika ulimwengu. Jua, na jua litakapokuwa linawaka joto, utaanza kusikia wanaanza tena kusema joto kali, mabadiliko ya tabia ya nchi. Soma Hagai 1:6, Hagai 1:11 inasema nami nitauita wakati wa joto, na joto likikithiri ndio mioto inakuta inawaka, misitu inawaka. Kwa na sababu nyingine inayopelekea masoko, maduka kuungua ni hapa kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria cha Kutoka 35:2. Kutoka 35 mstari wa 2 inatujuza hivi. Inasema fanyeni kazi siku 6 enyi wafanyabiashara wa masoko, wa maduka ya nguo, wa vyakula kwa ujumla. Fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu. Siku ya saba ni siku ya Jumapili. Anasema itakuwa siku takatifu kwenu, Ni Sabato, yaani ni siku ya mapumziko. Sabato maana ni siku ya mapumziko, ya kustarehe kabisa kwa Bwana, sio sebleni. Ni siku ya kustarehe kwa Bwana, kusikiliza Bwana anasema nini. Maana maneno ya Mungu yanaleta starehe, yanaleta faraja, yanaleta amani. Kwa hiyo leo tunaona mioto katika masoko ni kwa sababu watu hawana muda na Mungu. Tunaona wafanyabiashara nguo zenu zinateketea, hamna muda na Mungu. Kuanzia juma la kwanza mpaka juma la saba. Nikisema juma ni maana yake juma tatu ni juma la kwanza, Biblia inasema juma la kwanza, juma la pili. Hamna muda na juma la saba, mko kwenye starehe. Leo tunaona mahoteli yanaungua kwa sababu watu wanapokuwa hawajui kwamba siku ya saba ni siku ya mapumziko ya kustarehe katika nyumba ya Bwana, sio mahotelini, sio mabaa, sio kwenye makasino. Ndio maana makasino, mabaa mengi yataungua moto. Kwa nataka kukuelezea tu ya kwamba sababu kuu ya kupelekea mpaka mioto ni kwa sababu watu, Mungu alifanya kazi siku sita na Mungu amekupa mfanyabiashara ufanye kazi siku sita. Mtu unatakiwa uhakikishe kama ni shughuli zako mfanye siku sita, lakini siku ya saba ni siku ya mapumziko katika nyumba ya Bwana. Hajasema baa, hajasema sebleni. Siku hiyo wengine wanasema ni siku ya kufanya usafi. Mama, moto utakuja nyumbani kwako, geuka. Anasema mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Kuangalia hata biashara zenu zinavyouawa. Maana unaweza usione kwamba unauawa katika mwili ukazikwa, lakini angalia biashara yako inavyouawa. Biashara yako ikiuawa ni sawa na wewe umeuawa. Kile utakachokileta kwenye familia yako kitaelekea wapi tena? Kwa hali halisi inavyoendelea sasa hivi inasikitisha. Hali halisi inavyoikabili dunia sasa hivi inasikitisha kwa kiwango kikubwa sana. Kwa tuna sababu ya kuhakikisha wafanyabiashara, tafuteni muda na Bwana. Wakazi ambao mmewekwa kwenye ofisi mbalimbali, fanyeni kazi hizo siku sita mlizopewa, lakini siku ya saba sio weekend ya kwenda kutanua na makahaba, sio siku za kwenda kufanya anasa kwa zile fedha mnazozipata. Ndio maana Mungu anasema mnaangamia kwa kukosa maarifa. Maanake hata fedha anazowapa ni kwa ajili ya kutumia matumizi sahihi. Lakini leo tunakuta tumefanya kazi siku hizo sita, lakini mtu ndo anaenda kuspendi, anapoteza hela, anapoteza muda, hana muda na Mungu wa kujenga roho yake ambayo itarudi kule ilikotoka. Na tunaendelea kuona sababu kubwa inayopelekea masoko kuungua, kama tulivyoona Kariakoo, Karume, kama tulivyoona Kariakoo hivi majuzi, hoteli ya Ndeni huko Zanzibar. Yote ni watu wanatafuta kufanya starehe siku hizo. Ndio maana mioto Mungu anateketeza, maana siku hizo hamna siku ya Bwana. Na msipotubu inafikia hatua mtashangaa viwanja vya mpira ambazo mnaenda kufanya mipira siku ya saba ya kustarehe nyumbani mwa Bwana, mnashangaa mioto inakabili katika viwanja hivyo. Kutoka 20 inaendelea kueleza sababu ya masoko, mahoteli na vinavyofanana hivi vinavyoteketezwa kwa moto. Inasema hivi Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11, asema ikumbukeni siku ya Sabato muitakase. Manake kumbukeni, hamna muda, mnakumbuka tu hela mpaka siku ya saba ya Sabato, ambayo ni Sabato, manake ni siku ya mapumziko ya kustarehe. Tena anasema ikumbukeni na muitakase hiyo siku, kwamba mseme ni siku ya Bwana tunaisafisha, ili watu wa Mungu waweze kupokea neno la Mungu kwa wepesi katika akili zao na fahamu zao. Anasema siku sita fanyeni kazi, utende mambo yako yote siku sita. Mimi ninavyoongelea haya, hii ni agizo la Mungu ambalo alitupa hata sisi, akatuambia nafanya agano na ninyi. Kwa hata ukija nyumbani kwangu huwezi ukakuta moto tunawasha.
Na haya maagizo ni ya kwetu. Wengine wataanza kuinuka, mnaanza kufanya fuatilia si mambo ya Sabato. Mungu wa Sabato wanavyoenda. Nataka nikuambie Biblia ni ya Wasabato, Biblia ni ya wote. Kwa tunajaribu kuona kwamba Mungu anatueleza fanyeni kazi siku sita. Kwa ukija kwangu hata mtoto siku ya sita andaa uji wa mtoto, weka ndani ya chupa. Mungu atatunza, atakunywa. Lakini siku hiyo hatuwashi moto mpaka siku hiyo ya Bwana imepita. Ndio tutaingia katika jiko, na tunajua siku inamalizikia saa 12. Ndio unaweza ukawasha moto. Na hilo ndilo agano ambalo Mungu ametupa. Na wanasema ukipata kizuri kula na mwenzako. Lakini ninavyokuletea sio kwamba eti ninavyokueleza hivi eti ni kwa sababu ufuate, kwa sababu mimi nimefuata. Ni agizo la Mungu tunalotakiwa wanadamu wote tuliishi, ili tuondokane na mioto inayoendelea. Tukiomba na tukajikuta tumeviacha vitu kama hivyo, wafanyabiashara, watu ambao mnaenda kwenye mahoteli mnafungua siku hizo za Bwana, mkitenda haya ndio tutajikuta tunaondokana na mioto itakayoendelea katika 2024. La sivyo tutaendelea kuangamia. Na nasema Kutoka 20:10 nasema, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako. Maana sio ukuta wewe ni mfanyakazi au mama wa nyumba basi unamwachia dada wa kazi anaendelea. Hapana, anasema wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako, yani wala mjakazi wako yule anayekusaidia kazi za nyumbani, wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa siku hiyo usimpunda, kama mfano wa Masai wanavyokuwa wanawapandisha mizigo, hata mnyama wako atulie siku hiyo. Anasema wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako amekutembelea, usimpe kufanya kazi katika siku hiyo ya saba. Ndio maana mnakabiliana na mioto hiyo, ni adhabu ya Mungu, maana hamna muda na Mungu katika kutafuta uso wa Mungu. Kwa mmejikuta mnaelekea kutafuta matumbo yenu, lakini tumbo na chakula vitaondoshwa siku moja. Na kwa kuwa ulikuja huna kitu, utaondoka hauna kitu. Kwa hiyo mwanadamu ni nini utakachojitaabisha nacho? Hata wao waliokuwa na mahoteli ya Handeni wamejitaabisha. Ni sawa na kujilisha upepo, imeteketea. Waliopatana na maafa Dar es Salaam wamejilisha upepo, wameangamia. Na tumeona pia katika eneo hili hili la Dar es Salaam, siku chache tu tumesikia maeneo ya hapa Kibo, ukienda Ubungo, uko ndani ndani, wamekabiliana na mioto, baa yote imeteketea. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo watu siku ya Bwana wanastarehe na matendo maovu. Hata haimaanishi kwamba hata Mungu anataka watu wafanye vitendo vya ovu kwa baa. Kwa hiyo mabaa mengi yataungua moto. Kwa lingine linalotendeka katika maduka na viwanda vya uzalishaji, unakuta pombe, wenye uzalishaji wa pombe mtashangaa zinaungua. Uzalishaji wa nguo za kigeni, nguo za kigeni ndio hizi sketi za kikahaba, mavazi ya kikahaba. Utaona mioto inachoma maeneo ya nguo za kigeni zinazotengenezwa viwandani, ambao zinachochea zinaa, hasa kwa jamii ambao ni wanaume. Wanajikuta wanawake wanavaa mavazi ya kikahaba kuwalenga wanaume wazinishwe nao. Na leo sasa hivi zimekuja na pensi za wanaume, wanaume nao sasa hivi wanalenga wanawake wa watamani. Tunaelekea wapi? Hivi ndivyo viwanda ambavyo utajikuta vinateketezwa moto. Tuliona tena kuna kiwanda kimoja cha Jambo kilichoungua hapa Tanzania cha plastiki, na wakatafuta chanzo cha tatizo akionekana. Unakuta watu wanafanya kazi mpaka siku ya saba, hicho kiwanda kitakuwa salama. Au unakuta mtu anawatesa aliowaajiri, hawapi fedha kwa wakati wake. Kwa ni sawa na kujilisha upepo. Tena kiwanda hicho kilikuwa maeneo ya Vingunguti. Miezi minne imepita katika mwaka huu 2023. Mahoteli Zanzibar ya starehe, Kilimanjaro moto uliwaka siku saba ambao wiki 4 zimepita.
Ndani ya mwaka huu 2023 Afrika Kusini ilipoteza watu takribani 73. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo watu wamemwacha Mungu, wanaelekea kufanya biashara zao hata siku ya Sabato, na wengine wamemkasirisha Mungu kwa miungu isiyo miungu. Nahitimisha pia kwa kifungu hichi cha sheria kinavyosema katika Amosi 2 mstari wa 5 nasema, lakini nitapeleka moto juu ya Yuda na utateketeza majumba. Kwa utaona majumba katika 2024 hamtaki kugeuka, majumba yatateketea moto. Na ninapohitimisha tunaona Mungu asema atapeleka, yeye ndo anayepeleka kama alivyotuma malaika wake wakapeleka moto Sodoma na Gomora. Na ninasisitiza ili hapa nalisisitiza, aliyepata ujumbe huu amjulishe na mwenzake na kutubu. Tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, maana aonywaye mara nyingi akashupaza shingo huvunjika mara ghafla na wala hatapata dawa. Kwa isikilizeni neno hili ambalo Roho ayaongea na makanisa ulimwenguni mwote. Asomaye na afahamu. Amen.